Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, lau ya'lamu nnasu ma fil wahda, laiti kama watu wangelijua kinachopatikana katika upweke, lam yasri rakibun billaili wahdahu abadan, asingelisafiri mpandaji, yani msafiri katika nyakati za usiku akiwa yuko peke yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatupa tahadhari juu ya mtu kusafiri usiku peke yako. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau ya'lamu nnasu ma a'lam, laiti kama watu wangeliyajua yale ninayoyajua mimi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu usiku kuna mambo mengi sana, usiku kuna viumbe vingi sana, usiku kuna harakati nyingi sana ambazo sisi hatuzijui. Kwa hiyo hadithi hii inatupa mafundisho ya kwamba mtu usisafiri usiku ukiwa peke yako. Baadhi ya watu mtu anaona kwa sababu mimi nina gari mpya, mimi nina gari nzuri, mimi hivi, mtu anasafiri nyakati za usiku akiwa yuko peke yake. Hii ni hatari. Wewe ni mwanadamu, waweza ukabanwa pumzi, waweza ukashikwa na tumbo, waweza ukafa, waweza ukapata ajali, waweza ukakutana na kituko chochote cha barabara. Kwa hivyo unaposafiri, hasa safari za usiku, safiri na mwenzako au na wenzako, ili linapotokea jambo lolote upate msaada. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pale tunaposafiri safari za usiku, tusafiri na wenzetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na madhara ya barabara. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.